Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Aboubakar Kunenge ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi wa kampuni ya CICO inayotekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Ulongoni A ambalo ujenzi wake umekuwa ukisuasua, jambo linalosababisha usumbufu kwa wakazi wa Ulongoni. Kutokana na hilo, RC Kunenge ametoa agizo kwa mkandarasi mshauri mradi, mratibu wa DMDP kufika ofisini kwake Jumatano ya Novemba 25, huku akimweleza meneja wa TANROADS mkoa kumpatia mtaalamu wa kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa utendaji kazi tangu kuanza kwa mradi huo hadi sasa. Aidha, RC Kunenge amesema kitendo cha uzembe mkandarasi huyo ni uchanganishi baina ya wananchi na serikali yao ambayo iliahidi kujenga daraja hilo na tayari serikali ishatoa fedha za ujenzi huo, lakini mkandarasi amekuwa akikwamisha juhudi hizo.
Hii ilikuwa inafikia strength yake ndani ya muda gani?
Siku 28.
28. Nimekuja hapa tangu nije hapa siku 28 zimepita hazijapita?
Zimepita.
Acheni ubabaishaji. Msiniambie upuuzi. You are talking nonsense. It doesn't make sense to me at all. Ya mwisho mmemaliza kuweka nguzo lini?
Tarehe 12 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Tarehe 12 mwezi wa 10.
Ndio tumepasa.
Katikati hapo mliacha. Sababu mimi I'm surprised when you are talking about COVID issue now. I don't understand that kind of sentence. It doesn't make sense to me at all. Wewe ni consultant.
Ndio.
Nyie ndio matatizo. Wewe ulitakiwa umbane mkandarasi kwa niaba ya mshitiri, si ndio? Lakini wewe unaingia kwenye kutoa sababu za ovyo ovyo. Nimekuja hapa, angalia wananchi wanalalamika. Mara ya mwisho umefanya kazi hapa lini?
Au wiki moja iliyopita.
Mlikuwa mnafanya nini wiki moja iliyopita?
Ni kwa ajili ya kuandaa ili eneo ili tuweze kukata hizo nguzo, kuchimba hapa, kuchimba ile eneo kama unavyoona material tumechimba pembeni kule ili kuandaa ile eneo kwa ajili ya ujenzi.
Nini kilifanyika kuliandaa ni nini? Bana, sikiliza bana. Unaona wananchi wanachosema? Mnaona hasira za wananchi hawamuelewi? Mnaona haya? Kwa mlitegemeaje kiongozi wa nchi atukanwe kwa matusi haya hapa? Mlitegemea kiongozi wa nchi aje adhalilike kwa upuuzi mnaofanya nini? Mnachofanya ni sawa? Wewe si Mtanzania?
Ndio.
Ni sahihi?
Hata hivyo, RC Kunenge amepinga sababu zinazotolewa na mkandarasi huyo kuwa ujenzi unachelewa sababu ya korona na mvua, wakati miradi kwenye maeneo mengine inaendelea kama kawaida, akitolea mfano ujenzi wa daraja la Tanzanite linalopita katikati ya bahari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na jinsi tunavyoenda na ujenzi wa hapa, hiyo changamoto ambayo tunaipitia kwa utaratibu wa ujenzi wa daraja, sisi tuko sahihi kutokana na changamoto ya huu mto.
Mko sahihi. Ipi changamoto ipi?
Moja ni huu mto. Mara ya mwanzo hili daraja lingekuwa limeshakamilika. Moja ya sababu ambayo imechelewesha hili daraja kukamilika ni kutanuka kwa huu mto.
Sababu hiyo mmenipa hata nilipokuja hapa.
Sawa.
Nimesema hiyo hiyo, nimekuta hivyo hivyo. Ndio.
Baada ya kumaliza ule ujenzi wa piles, hii hapa inatakiwa kufanya ni test kwanza zile, tuangalie kwamba hizi zinaweza kuhimili
Ni lini inafanyika? Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba mto unaongezeka kila siku unaongezeka, ina maana unavyozidi kuchelewa ndio unazidi kufanya nini?
utanuka.
Utanuka. Alafu utaniambia siwezi kujenga tena kwa sababu mto umetanuka zaidi. Wewe si ni engineer, si ulifanya design hapa?
Ndio ilifanyika
Ndio. Wananchi wanalalamika, wanasema mnadanganywa sababu hawaoni kinachoendelea. Mimi nilivyokuja hapa mlinionyesha hizi pale ndio mnaweka. Mimi nataka niwaambie, haturidhishwi na spidi mnayoenda nayo hapa.
za juu.
Hii ni tatizo. Wananchi wanalalamika hapa. Serikali imeahidi kutatua kero zao, nyinyi mnatakiwa mfanye hii kama kazi ya dharura.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kukosekana kwa daraja hilo imekuwa ni kero kubwa kwao na kueleza kuwa baadhi ya watu wamefariki dunia kwa kuchukuliwa na maji kipindi cha mvua wakijaribu kuvuka.
Mohamed Mwape, mkazi wa Gongo la Mboto Ulongoni. Sisi shida tunayoipata hapa ni kubwa sana. Ikishafika kipindi cha masika, Na hata sasa hivi mvua ikinyesha hata huko Kisarawe, maeneo haya tunapita kwa shida sana, kuanzia watoto wa shule na sisi wenyewe wananchi wa maeneo ya huku Gongo la Mboto tunapata tabu sana. Kwa hivyo hatuelewi kuanzia sasa hii daraja litaisha lini. Kila siku tunaona watu wanaendelea tu na ujenzi ujenzi hapa, lakini kinachoeleweka cha maana hatukioni. Leo inatuuma sana sisi wananchi wakazi wa huku. Siku zote matatizo kibao, hatuelewi tatizo la hapa ni nini, serikali yenyewe au wajenzi wenyewe waliokabidhiwa madaraka hapa ya kujenga.
Majina yangu naitwa Matthew Masawe. Mimi ni mkazi wa Mongo la Ndege. Hili daraja limekuwa tunavuka zaidi ya miaka 15 16 iliyopita. Lakini kikiwa kipindi cha masika watoto hawaendi shule, sisi wenyewe familia tunashindwa kwenda kununua mahitaji yetu muhimu. Lazima tununue mahitaji sokoni Gongo la Mboto au bidhaa zote tunapata maeneo ya Gongo la Mboto. Mkandarasi hafanyi kazi inavyotakiwa. Sasa hatujajua kama ni serikali haina pesa au ni mkandarasi amepewa pesa anasuasua, hilo hatulielewi. Tunapata adha kubwa sana. Hiki kipindi cha mvua za vuli zilionyesha juzi tu wamekufa watoto wawili. Wameondoka na maji eneo hili hili muda wa saa 4 usiku, wameenda kuokotwa maeneo ya Mombasa, wameshafariki watoto wadogo. Hivi tunavyozungumza sasa hivi watoto wadogo kama unavyoona wanavyovuka, wengine wanabebwa. Sasa imekuwa ni adha kubwa sana. Tunaomba rais wetu ni msikivu na ni mtetezi wa wanyonge, kama anaweza akatufanyia wepesi angalau tuweze kuvuka.
Uwezo wa madarasa hauridhishi. Si kumwomba Mheshimiwa Rais Magufuli atusimamie kama wananchi wake, ili aje kuisha kwa haraka, asimamie mwenyewe kama yeye. Sasa tujue tatizo ni mkandarasi au tatizo ni fungu au tatizo ni nini, hajafahamu mpaka sasa hivi.
Kero gani unazozipata?
Sababu kama kero kama kunyesha mvua tunapata shida kuvuka, wanafunzi, watu wazima, wana nyumba kama unavyoziona zinavyoporomoka hizo, adha kubwa sana ambayo iko hapa.